Diamond mchawi, Diamond Freemason, Diamond analala na mama yake. Akili. Yaani nyi wasanii wengine hawa kisijui kina wasanii mtaendelea kumlaumu Diamond hivyo hivyo. Yaani mtu anajituma, kwani mchawi ni yeye mwenyewe? Freemason ni yeye mwenyewe? Waganga tunaona waganga kibao kina Dulla Makabila wanasemaga kabisa wenyewe ni waganga. Lakini kwa nini Diamond anafanikiwa? Hiyo yote ni kwa sababu ya kujituma. Yaani nyie mtaendelea kumuita sijui mchawi, Freemason, sijui analala na mama yake, lakini all in all mtu anayepiga kazi mwacheni. Kwa mfano mimi hichi kitu nimekinoa kijana. Davido anakuja Tanzania, anamjua Diamond peke yake. Yaani hakuna chochote mtu yote anayemjua, hakuna kitu chochote anachokijua. Hata airport pale hapajui panaitwaje, hata hajui kama anakuja Dar es Salaam, ila anajua anaenda kwa Diamond, kwa kina Diamond. Nyie sasa ukiangalia nyimbo mnazoziimba, mnaimba ushubwada. Huwezi ukaimba nyimbo darasa la saba, huwezi ukaimba nyimbo sijui hii nyimbo Marioo umeshirikishwa hii nyimbo sijui na huyu South Africa, ukaimba Kiswahili. Ingiza hata tu maneno tudogo twa Kiingereza. Yaani ndio maana mtaendelea kupigwa na nilia gap hivyo hivyo na Diamond. Sasa Diamond hatokaa milele, akiporomoka akifa, sijui ikitokea mambo kama haya tuombei, lakini ikitokea manake hatuna mwakilishi tena kimataifa. Milo inakuwa inaniuma, lazima niwanyoshe nyie. Marioo, imba Kiingereza, wewe ni msanii mzuri sana, ila sema Kiswahili sana umezidisha. Mbosso na wewe ni mzuri sana ila Kiswahili sana. Alafu nyimbo zako Marioo, nyimbo za aina moja yani unaimba. Yani ukisikiza biti la nanilia la Olua, ukaja usikilize ile ha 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 ha, ha hey, unanichekesha, ukaja na nyimbo ya nyuma yake sijui shetani. Mabiti ni yale yale, nyimbo ni zile zile. Kwa hiyo namna ya kubadilika, angalieni mnabadilikaje. Kwa sababu hii swala mwezi mkoa mnakaa kila siku mtu mmoja tu ndo anafahamika kimataifa, bado mnakuja mnamchukia. Hata kama ni chuki jamani, mtu anafanya vizuri. Sio kwamba eti sisi tunapenda. Angalia kwa mfano, kuna manyangema kibao wanajifani, yani kila mtu nataka kukutana na Diamond anipe msaada. Sijawahi kuona mtu akililia kukutana na Marioo, Alikiba, sio wala Harmonize. Hicho kitu hamna. Msanii yoyote yule unayemfuata mdogo anayeanza mwizi unataka kuwa kama nani? Lazima akwambie kama Diamond. Haizi akakwambia kama Marioo kwa sababu Diamond ndio icon ya taifa. Wewe fikiria, inafika time mpaka mtu matatizo yake yeye binafsi anagombana na mke wake huko, anakuja kupewa lawama Diamond. Kwa mfano kipindi cha maandamano 29 Oktoba, lawama zote amekuja kupewa Diamond. Diamond pale alikosea nini jamani? Hiyo yote ni ishara ya mtu kwamba wahenga wanakwambia mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Ndio hayo hayo kwa Diamond. Kwa hiyo Diamond nyie mtamsema mchawi, mtamsema sijui anapigwa pampu, mtamsema sijui analala na mama yake, mtamsema sijui ni Freemason, lakini yote kwa yote kaeni mkijua Diamond yeye anafanya kazi, anajituma, yale halali. Na mnavyosema sijui ana masifa, sifa acha azionyeshe ni halali yake, kwa sababu sifa zinaendana na kazi unayoifanya. Sasa kama hapo unasema sifa, mwambie Baraka Da Prince afanye sifa. Kama sifa watu watamsikiliza. Hamna mtu mwenye muda wa kumsikiliza Baraka Da Prince. Yeye ni nani? Anaimba nini? Hamna anachokiimba cha maana cha kueleweka. Kwa hiyo ifike time mtu mwe mnamuheshimu bana, Diamond aheshimike. Na nyie mnaokaa mnaongeongea sijui kina Mr Pimbi, hii nyimbo ya juzi ya Valentine, bonge la ngoma sana. Ndio yani hapo hiyo nyimbo ndio inaweka tofauti ya madaraja kati ya Diamond na wasanii wengine Tanzania. Kwa hiyo ifike time mwenyewe wenyewe mnajua mnafanya nini katika mziki wenu. Sisi tunapenda vitu vizuri mashabiki. Kwani hamjua shida wasanii, hamjua washabiki wanataka nini? Kina Alikiba mnamzidi, mlimlinganisha tu na Diamond lakini hamna kitu. Kina Harmonize, yaani Harmonize ndo kabisa hamna kitu. Bora hata Marioo kama ungekuwa unaimba Kiingereza kidogo ungekuwa nyuma ya Diamond. Sasa Diamond kimataifa huko wanamjua yeye peke yake, yaani nje, nchi za nje ukiwauliza Diamond Tanzania wana msanii gani, wanajuaga Diamond peke yake ndo anayeimba, lakini kuna wasanii kibao humu ndani ndo mnaishia kuvimba humu ndani. Sasa ni nini kama huo sio usanii? Msanii utambulike nje. Nitakaa nawaambia hizi kodi mpaka mara ngapi nyie?